Zimeathirika zaidi na janga hili la njaa.
Wakazi wa Mombasa wametakiwa kuchukua jukumu la kutunza mazingira na kuhakikisha wametupa taka panapostahili. Naibu gavana wa kaunti ya Mombasa Francis Thoya ameelezea kuwa hiyo ndio njia, ndio suluhu ya kudumu, hasa baada ya vijana 2000 kuajiriwa ili kusafisha mazingira, hasa mabomba ya kupitisha maji taka.
Anyway, so Brothers of Destruction, Brothers of Destruction. Asante sana.
Our first foray into the Plastics Challenge globally. There are not too many programs that we have in Africa yet. And so this was just an excellent opportunity to try something new. And for us, prioritizing informal settlements that informal settlements are a big priority. Engaging youth is a big priority. So this was just an amazing opportunity to partner with other organizations.
So inamaanisha vijana tayari wameshaingia katika biashara kubwa ya mambo ya taka. Itakapokuja mtambo huu wa kurecycle, I want hawa vijana ndio wawe watapata nafasi ya kwanza kuplug into this. Hata hii story ya unemployment tutaondoa, sio? If we remove the story of unemployment, insecurity pia itaondoka, sio? Sio? So we are able to do many things that are giving us a challenge kule. Ni jukumu letu sote. It is our responsibility to make Mombasa clean. All of us. As government will do our part, but we expect the citizens also will do our part.
Kwenye marudio ya makala ya Mwanamke Bomba tunaangazia.